Kwenye vyombo hapo. Babake. Shughuli ipo.
We Kamtande. Kamtande.
Anakuja bwana.
Kuja bwana, kuja bwana.
Na bwana mjomba bwana. Kazi kusumbua sumbua tu, jua kali kweli kusumbua sumbua.
Nyuma kidogo. Nirudi nyuma. Sauti, sauti.
Nini bwana?
Yaani unatoka yani ulilala tu au sio? Yaani wewe kulala sasa hivi mchana jua hili wewe ulale umeshiba nini?
Asa bwana anasumbua sumbua nini? Mimi nimeshapika chakula ndani. Tumekula. Wewe sio vyombo kazi kusumbua sumbua, mimi nimelala ili weje.
Vyombo unaosha wewe unajua.
Yaani uko simu kana wewe mjomba, alafu usitaki kutumia kubwa wako japo nyaka mimi swali ni mjomba. Wewe chakula mpika ndani. Ah, chakula mpika wewe.
Hata kama sijapika mimi.
Leo kaza kuosha vyombo hapo. Sasa kuna hata kama mkubwa wewe vyombo unaosha mimi.
Nani mkubwa? Nani mkubwa? Nani mkubwa?
Wala kama vipi tupigane, mimi vyombo nisha mimi sioshi hapa.
Unataka kupigana na mimi?
Sio nipigane na wewe, nipigane na wewe ili weje bwana. Mimi nisha kwamba vyombo mimi sioshi.
Baridi, baridi, baridi tu wenyewe baridi tu.
Vyombo tumpika chakula.
Baridi vyombo naosha. Vyombo naosha.
Vyombo unaosha wewe, mimi nakulala, usitaki kunisumbua sumbua sasa hivi.
So usiende kulala, sikia sasa.
Nini?
Sasa tupange dili moja ili tukubaliane.
Sasa kama hivi ndio vitu vya kuongea.
Wewe unaona gaibu kwenda kwa mama mwana kununua nyanya.
Hmm?
Mbona hakuna? Fio fio fio. Nenda fio yanyo. Kanunue nani kule kwanza nyanya.
Sema poa tu wewe. Ah.
Hela unayo?
Nyanya za shilingi ngapi?
Nyanya za 500 tu. Fanya haraka huko. Kwa vyombo na kipengele. Unavaa viatu vyangu, unajua nimenunua shika, vaa viatu vyako.
Ah, bwana mjomba nini bwana kwani?
Vaa viatu vyako, vaa viatu vyako.
Ah, bwana mjomba bwana, vile viatu vingi sio vina uzuri gani unakuja unalingalinga navyo hivi.
Unaita ita ubishi ubishi bwana. Kuna vitu vya kuleta na ubishi bwana, eh? Wewe utaleta ubishi ubishi. Sio watu wazima. Kanunue nyanya ulete hapa. Sasa kuosha vyombo naye kipengele bwana.
Akuma mama. Ah.
Mungu wangu amerudi tena. Badman.
Ya zaman.
Odi wenyewe. Mama naye sio mama mwana odi.
Karibu.
Jamani. Yaani nyanya tuna vitunguu muda wote nakuita.
Karibu. Habari kaka.
Safi dada mrembo mzima.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Hivi nimekosea genge au? Yaani sielewelewe yani.
Kakangu naona matatizo. Sasa mtajuaje kama umekosea genge?
Yaani hapo mama nishazoea nikijaba na mkutaga mama nani mama mwana hapo kuja na kuona wewe dadangu kwa maana nilikuwa nauliza.
Sio mbaya kama ndo nauza dadangu kasafiri, mama kasafiri kaenda Lindi kwenye kaburi.
Sema dadangu unakosea, dada mrembo unakosea sana, usiniite kaka yangu. Mimi sio kaka yako. Mimi ndo Kamtande bwana.
Haya, karibu Kamtande.
Asante bwana. Sema nilikuwa shida ya nyanya na vitunguu. Ile kusoni nimekukuta wewe. Sio mbaya, nipe kwanza nyanya afu vitunguu nitarudia si nyumbani. Nipe tu nyanya kitunguu na kuja kuchukua.
Nyanya tuna kitunguu.
Ah, yani kitunguu achana nacho nakuja kuchukua nyumbani kwenye pale tu dadangu, hata usipate kazi.
Ah, basi bora nikupe zote kwa pamoja ili ukienda umeenda.
Dada, mbona dada tu nimekwambia narudia, usijali dadangu.
Haya, za shilingi ngapi? Za shilingi ngapi?
Za 300 tu. Sio nyingi sana.
Tamani nakupigia mkono wa kushoto.
Ah, asante dadangu. Sasa mama mwana kaenda wapi? Mama mwana mbona siku simuoni?
Kaka jamani, mpaka unanichosha. Sema kwambia kasafiri, ila ana muda mrefu atarudi.
Dada, nimekwambia usiniite dada kakaangu.
Oh, Kamtande, samahani, samahani Kamtande.
Ya, hujakosea dadangu. Amuia. Sasa mama mwana kanaelekea.
Wewe Kamtande wewe. Umechanganyikiwa, ngoja nikupe change.
Sio mbaya hata ukinitajia tu, si unajua? Hata hiyo chenchi yenyewe baki nayo tu, nitakuja kuchukua.
Haya. Haya kaka.
Sema akija msalimie ila anarudi.
Haya.
Dada.
Chemi.
Afadhali watu kama ndo nawapendaga. Eti hela hii niachie, yani angejua hapa na banga mpaka dada akirudi niko mbali. Wewe.
Mungu wangu, amerudi tena.
Mwache utamsumbua, usijue mkondeke kwa ajili ya wewe tu.
Wewe mzee baka ntande. Eh. Eh. Asoma kutoa nini?
Kwa nini?
Hivi kwani mtu amelewa na amelewa?
Ah, una matatizo wewe, ulikotoka huko sio kwema, sio kwema kabisa.
Umenikumbusha. Na furaha mjomba wewe.
Furaha yuko wapi? Yuko wapi Furaha?
Subiri sasa. Mbona unakuwa na mbwembwe? Najua.
Yaani umepata mtoto wa kike una furaha?
Subiri kwanza.
Yuko wapi?
Nuna nini sasa?
Aoshe vyombo hivi.
Baba. Hivyo nyumbani hapa shangaza mimi nakuja nini? Shangaza wangu anakuja nini? Maka mimi soka kabisa kupika pika na kuanza kushauri vyombo kwa sasa kama watoto wadogo hapa mimi sipendi, mind yani. Shangaza kuja nini nyumbani?
Shangazi yako. Wewe mkeo yuko lini hapa? Mke wako yuko hapa.
Ndio nakwambiaje?
Mimi mwenyewe nataka nitwe mkwe, mkeo yuko. Wewe umefika umri wa kuoa. Wewe mtu mzima wewe una miaka 19 wewe.
Mjomba. Mzako mimi nishapenda.
Ah?
Eh? Baba nishapenda. Sikwambii.
Umependa? Mjomba nakwambiaje?
Mjomba sikwambii.
Wewe mjomba wewe.
Mjomba, afisema mdudu, ah sasa mpaka sio jamaa ili weje.
Ah, hivi vyombo havikuhusu.
Ah, hata kama vinihusu. Bwana tushapagana kazi. Nimepika mimi hapa nimeenda kununua nyanya mimi. Sasa hizi chakula cha usiku napika wewe, ndio unaosha wewe. Ila nakwambia mjomba mwenzako nishapenda tayari.
Ah, mjomba. Mjomba mapenzi hayakurupukiwe mtoto una miaka 19 tu mjomba, mjomba.
Hata kama na miaka 19, uona uzee wako wote mpaka sasa unasubiri nini?
Hayakuhusu, acha shobo.
Hata mtu akusingiziwa huna. Hata aibu huoni mjomba wangu.
Acha shobo. Aibu naona.
Ehe.
Au nijifiche hivi, au nikuvulie nguo ndo nikuonyeshe.
Ah, we, hata aibu huoni.
Toka hapa.
Hebu kaa. Sikiza, osha vyombo hapo, ukae kae hapo. Ila nitakuelekeza. Mtoto mzuri anakaa hapo.
Ah?
Ah, sikwambii.
Ah?
Mjomba, nimependa.
Dogo umekuwa au sio? Dogo umekuwa.
Vipi?
Dogo umekuwa.
Nakwambia shapenda.
Hata kama umependa ndio unakuja kunitambia au sio? Mimi mwenyewe na demu wangu mwenzako alikuwa anaishi Marekani huko Los Angeles.
Yuko wapi?
Eh?
Yuko wapi?
Amefariki, alikuwa anaumwa ugonjwa wa tumbo.
Yuko wapi? Hata mngekuzingizia tangu nimekaa kujua hamna. Wewe osha vyombo hapo.
Kafariki mjomba.
Ndio kazi yako utakuwa kuosha vyombo hapo, kila mtu anakuona hapo.
Ah, nenda kapoti hapo.
Wadada wanapita hapa kama jamani, mwangalieni mwenzenu.
Ndio nini sasa kunitakazia mwenzako?
Osha vyombo.
Beba poti nenda nayo ndani.
Kazi kukaa kuosha vyombo tuangaliaga.
Ah, kuhusu mapenzi yanakurupukia, mapenzi yanakurupukia, mapenzi yanakurupukia, mapenzi yanakurupukii.
Mjomba ila kazi yako unajua ni mama. Umesikia mjomba?
Ndio maana mimi sijaoa.
Mjomba umesikia?
Usi
Mjomba ni mama. Hapo akina mama kazi yako kuosha vyombo, kuosha vyombo.
Ah? Wewe mimi nakutimua kwenye nyumba marehemu baba yangu hii.
Mjomba, nishapenda. Yaani nakwambia nishapenda.
Nakutimua. Wewe mapenzi unajifanya unajua mapenzi wewe. Unajua mapenzi. Na vyombo sioshi. Na vyombo sioshi yake ya nani? Vyombo sioshi. Unajua mapenzi. Ili mjomba unampenda nani? Mjomba unampenda nani? Saa ngapi? Saa 11. Kamtande. Kamtande.
Mjomba nini bwana?
Unakumbuka nani Songa na Mdai unakumbuka?
Yaani unaanza kudai wenzako tusubiri naanza kukudai hapo.
Subiri kwani mimi kuja kwa nikadai deni langu vyombo nakuja kuosha baadaye.
Alafu baadaye sawa.
Wewe umedata na mapenzi, mapenzi yamekuchanganya. Mtoto mapenzi yamekuchanganya wewe.
Pause.